Naomba nitumie nafasi hii kukaribisha, na sasa ndugu yangu naomba nikabidhi instrument ya Wizara ya Ujenzi.
Asante. Thank you. Thank you. Thank you.
Na kujua wewe ni mchapakazi hodari, mbunifu, na timu hii ambayo ninakukabidhi ni timu ambayo wanachapa kazi.
Thank you. Thank you very much. Asante. Yes. Asante.
Kwa hiyo wakupe ushirikiano wote ili kazi iweze kuendelea.
Thank you. Thank you very much.
Asante sana, kila la heri.
Asante. Asante, Amina. Asante. Asante. Asante.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo na kwa fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ya kufanya tukio muhimu katika heri la kukabidhiana instruments za mawaziri. Leo nimepata heshima na fursa ya kumkabidhi ndugu yangu Comrade Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ujenzi. Kwa kweli nayo furaha kubwa sana, nitasema kwa nini. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Asante. Asante.
Kabla sijaendelea, mimi ninaomba nimshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru sana Rais wetu kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu jipya la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Nimshukuru kwa namna ambavyo ameendelea kutupa miongozo na maelekezo mbalimbali kuhakikisha serikali ya awamu ya sita anayoiongoza tunaendelea kutekeleza ilani kwa weledi, na mabadiliko haya ambayo ameyafanya, nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwenye upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kushirikiana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo ninafurahi kijiti cha Wizara ya Ujenzi na kikabidhi kwa mtu ambaye ninamfahamu, ana weledi mkubwa, na sina shaka Mheshimiwa Waziri, kwa namna ninavyokufahamu, imani kubwa ya Mheshimiwa Rais kwako na timu hii ni timu ya nguvu, kila kitu kitaenda sawa. Lakini timu hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na NKM, yale mambo ambayo tulikuwa tunakaa wakati wa handover una handover yale major, lakini kuna zile small details Mheshimiwa Waziri apewe ushirikiano wote ili kasi aliyokuja nayo itusaidie katika kumsaidia Mheshimiwa Rais na kutekeleza ilani. Sekta ya ujenzi ni pana mno, ina mataasisi TEMESA, TBA, TANROADS, NCC, Baraza la Ujenzi la Taifa, ERB, CRB, kuna chuo chetu cha ICOT na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri akapewa ushirikiano wa karibu sana na wa haraka ili momentum hii ambayo ameianza iweze kuendelea.
Ya kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na pili, nitumie nami fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na kuendelea kunituma kazi katika wizara hii ya ujenzi. Kwa kweli ninajiona kuwa ni mwenye bahati kubwa sana kupata timu niliyoiona namna ilivyonipokea. Ninatoa tena shukrani kwa mara nyingine. Nukta yangu ya pili ni pongezi, na ninaanza kwako Mheshimiwa Waziri Bashungwa, hongera sana. Hongera kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mimi ninaamini Mheshimiwa Rais kama ilivyo katika timu ya mpira ni kocha. Hadi hivi sasa timu yetu iko mbele kwa magoli mengi, hayapungui 3 hadi 4. Ametazama draft lile, anataka magoli zaidi. Akasema mchezaji huyu mahiri Innocent Bashungwa nimpeleke mahala pale, na mchezaji huyu Abdallah Ulega aende pale. Mimi nikupongeze kwa kuendelea kuaminiwa na nikutakie kila laheri katika kulitumikia taifa letu Kwenye nafasi nyeti sana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi yetu. Kazi kubwa imefanyika hapa na mmeisimamia kazi kubwa sana Mheshimiwa Waziri. Nchi nzima inatifuliwa, compacted, watu wanapita. Miradi imeenea nchi nzima. Hakuna mahala ambapo hakuna mradi. Kila mahala pana mradi. Ni kwa sababu hii timu iliyokuwa inaongozwa nawe imefanya hiyo kazi. Ndio maana nikasema magoli yamefungwa mazuri. Hii substitution possibly inataka magoli zaidi, na ninaamini kwa timu hii uko uwezekano timu ikashinda magoli 10 hapa. Kwa hivyo hii kwangu ni pongezi. Mwisho ni maombi kwenu, mlimpa ushirikiano na wa hali ya juu kama mwenyewe alivyosema Mheshimiwa Waziri Bashungwa. Mimi pia ninawaombeni ushirikiano wa kuhakikisha kwamba haturudi nyuma, tunasonga mbele. Na mimi binafsi ninawaahidi ushirikiano wakati wote, milango yangu itakuwa iko wazi kuhakikisha kwamba ninakupeni ushirikiano. Kwa hivyo ninaamini tukiyashika hayo tutakidhi haja ya Mheshimiwa Rais ya kutuona tunamsaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu.